Mambo vipi mwanafamilia wa Alobo Vibes TV? Asante sana, ni day nyingine tena iliyokuwa blessed na imebarikiwa sana. I hope uko poa na uko good. Shortly ni story ambayo nimekutana nayo TikTok, kwenye TikTok ya Bimdada RECHOPIA. Baada ya kimya cha muda mrefu, hizi hapa ni skendo ambazo zimekuwa zikimwandama, ikiwemo mojawapo ni kuwekewa shaka kwamba ana mahusiano na mshikaji ambaye ni ana trend sasa hivi ambaye ni Gasper, ambaye ameendelea kutrend naye kwamba wapo kwenye mahusiano. Lakini ni kwamba kwenye moja ya clip za wimbo ametumika kama vixen yeye RECHOPIA, lakini nakuachia sauti yake hapa uweze kumsikiliza alivyodai baada ya madai mengi sana kuhusika kwamba oh, anatoka nini na nini, na ni baada ya kufananisha clip ile ikimuonesha kwamba alikuwa na react tofauti. I think kitu kama hichi kiliwahi kutokea tena kwenye video ya X ikimuonesha kama vile Mchina the Boss Lady akiwa na react picha ya Avri na demu mpya. So na hii pia imeenda kufanania na kitu kama hicho ambacho kimeweza kumkumba bimdada RECHOPIA. Huyu hapa RECHOPIA ameweza kueleza mengi mengi mengi.
Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Mnaendeleaje? Kwa waliopo mchana mmeshindaje? Kwa waliopo asubuhi mmeamkaje? Kwa waliopo usiku mlishindaje pia? Mi kwa upande wangu ni mzima kabisa wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama pamoja na familia yangu nzima. Ya leo nimekuja hivi kurekodi video kwa sababu ya mambo kadhaa yanayoendelea mtandaoni 1 2 3. Ya na mambo kadha wa kadha yanayoendelea. Jambo ambalo lipo sasa hivi na ambalo linaongeleka kwa wingi sana mtandaoni sehemu zozote zile ni jambo la kuhusu RECHOPIA na Gasper. Ya, ni jambo la kuhusu sijui mapenzi ya Recho na Gasper. Hilo jambo ndo ambalo nataka nije nikalithibitishe kwa siku ya leo, ambao nimeamua kurekodi video isambae kwa watu wote wale wanaonifahamu mimi na wanaomfahamu Gasper. Leo ndo siku ya mimi kwenda kuweka maukweli wazi. Leo ni siku ya mimi kwenda kuweka kila kitu chote kile wazi ambacho kilikuwa watu mlikuwa hamjui kuhusiana mimi na Gasper. Kwa wale ambao kufanikiwa kuona live zangu huko, kwa nimeamua kurekodi video ili ni post watu pia tena mjue ukweli kupitia hii video. Mimi na Gasper nithibitishe kuanzia leo jamani, mimi nathibitisha ukweli. Mimi na Gasper sio wapenzi. Mimi na Gasper hatujawahi kudeti. Mimi na Gasper hatujawahi kutoka kimapenzi. Wala hajawahi kunitongoza wala mimi sijawahi kumtongoza. Unaona? Kwa wale ambao mlikuwa mna fikra mbaya za kuhusu sijui Gasper na Recho anatoka, sijui Gasper hivi na hivi 1 2 3, sijui Recho mbakaji, sijui Recho nini. Maana nikikumbuka nilitukanwa matusi mengi sana ya nguoni. Nilitukanwa matusi mengi sana na watu nawafahamu na walikuwa hawajui kama naona matusi waliokuwa wananitukana kuanzia Instagram kule kwa Nelly wangu. Walitukana matusi mengi sana, walinichamba sana, kunisengenya sana. Nilikosa amani, lakini nilikuja kukaa chini nikaona ni mojawapo ya ustar. Huwezi ukawa star bila kutukanwa, kwa maana katika ustar wako kuna ambao watakupenda, kuna ambao watakupenda na kuna ambao watakuchukia, na tena watakuchukia bila sababu yoyote. Utakuwa hata hujawahi kuwafanyia kitu chochote kile, lakini utajikuta tu wamekuchukia na kuanza kukuongelea maneno mabaya hata ambao hujawahi kufanya. Mungu tu wako hata ambao hujawahi kufanya. Kondo hivyo ndugu zanguni, ulimi hauna mfupa, mnielewe kwa hilo. Nitaka tu niwadhibitishie hilo ndugu zanguni, mimi na Gasper sio wachumba. Mimi na Gasper hatujawahi kudeti. Mimi nina mtu wangu nayempenda, Gasper pia ana mtu wake anayempenda. Yaani niseme kiufupi mambo ya Gasper mimi siyajui. Alafu tena Gasper ni kama vile friend wangu tu, yani ni kama vile rafiki yangu. Namweka kama rafiki yangu tu. Kwa mawazo yoyote yale mabaya ambayo mlikuwa nayo kuhusiana na RECHOPIA pamoja na Gasper, ningeomba myatoe.
Una lipi la kucomment? Achia kwenye section yetu hapa comment. Bila shaka utakuwa umefaidi vya kutosha. Na huyo hapa ni RECHOPIA. Mimi ni Mr. 911. Bye bye.